Ligi Kuu Bara mzunguko wa kwanza uko ukingoni, huku Simba ikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo kwa alama 34 baada ya michezo 13, ikifuatiwa na Yanga yenye pointi 33 sawa na Azam FC, huku Ken Gold ya Mbeya ikiendelea kuburuza mkia na alama zake 6 katika michezo 15, ikiwa imeshinda mechi moja tu na kuambulia sare 3. Wakati mzunguko wa kwanza ukiwa umekamilika kwa timu nyingi, kuna mambo mengi yamejiri ambapo Mwananchi Digital imekuchambulia baadhi huku mengine yakilinganishwa na ilivyokuwa msimu uliopita wa 2023/2024 kipindi kama hiki. Tukianza na makocha, tumeshuhudia mabadiliko ya makocha 12 hadi sasa, huku timu nne pekee zikibaki na makocha walioanza nao msimu ambazo ni Simba iliyo na Fadlu Davids, Dodoma Jiji yenye Mecky Maxime, JKT Tanzania ikiwa na Ahmad Ally na Mashujaa FC ikiwa na Mohamed Abdallah ‘Bares’. Kocha huyo wa Mashujaa FC pia anashikilia rekodi ya kuwa kocha pekee tangu kuanza kwa msimu uliopita wa 2023/2024 hadi sasa 2024/2025 ndiye amebaki kwenye nafasi yake, timu nyingine zote zikibadilisha makocha katika kipindi hicho. Kwa upande wa vinara wa asisti, nyota wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto ndiye kinara wa kutengeneza pasi za mabao akiwa na asisti 7 katika michezo 15 ya timu yake, akifuatiwa na Salum Kihimbwa wa Fountain Gate aliyetoa pasi 5 za mabao, huku Jean Charles Ahoua wa Simba akiwa na asisti 4 sawa na Aziz Ki wa Yanga na Josephat Arthur wa Singida Black Stars. Mabeki wanaongoza kwa kutoa asisti mpaka sasa ni Mohamed Hussein wa Simba aliyetoa 3 sawa na Ande Kofi wa Singida Black Stars, wakifuatiwa na Valentini Noma wa Simba, Amos Kadikilo wa Fountain Gate na Datius Peter wa Kagera Sugar. Kwa upande wa vinara wa mabao, mshambuliaji wa Singida Black Stars raia wa Kenya Elvis Rupia ndiye kinara wa kucheka na mabao akiwa amefunga 7 kwenye michezo 14, akifuatiwa na Selemani Mwalimu wa Fountain Gate mwenye mabao 6 sawa na Jean Charles Ahoua wa Simba. Wengine ni Edgar William wa Fountain Gate aliyefunga mabao 5 sawa na Peter Lwasa wa Kagera Sugar na Leonel Ateba wa Simba. Golikipa wa Simba Musa Camara anaongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi ambazo ni 10 katika mechi 13 alizodaka. Anafukuzia rekodi ya Ley Matampi aliyekuwa Coastal Union ambaye msimu uliopita hadi unamalizika alikuwa nazo 15, bado 5 tu kumfikia. Camara anafuatiwa na Patrick Muntari wa Mashujaa FC mwenye clean sheet 8, wakati Djigui Diarra wa Yanga na Metacha Mnata wa Singida Black Stars kila mmoja akiwa nazo 7. Mpaka sasa tumeshuhudia hat-trick moja pekee katika mzunguko wa kwanza ikifungwa na Prince Dube aliyefanya hivyo wakati Yanga ikishinda mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa FC Alhamisi iliyopita katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Kabla ya hapo zimechezwa zaidi ya mechi 100 kukuwa na hat-trick na ilionekana tunaweza kumaliza mzunguko wa kwanza kwa timu zote bila ya kushuhudia hilo likitokea, lakini Dube akavunja mwiko huo. Msimu uliopita kulikuwa na hat-trick 4 mzunguko wa kwanza, ikiwemo ya mapema iliyofungwa na Feisal Salum Fei Toto wa Azam FC katika mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United wakati Azam ikishinda mabao 4-0. Akafuatiwa na Jean Baleke aliyekuwa Simba, kisha Steven Aziz Ki wa Yanga akafunga nyingine dhidi ya Azam FC kabla ya Kipre Junior wa Azam naye kufunga dhidi ya Mtibwa Sugar. Katika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Bara tayari zimepigwa penalti 36, kati ya hizo ni 4 pekee hazikufungwa, huku Simba, Tabora United na Namungo zikiongoza kwa kupata penalti nyingi ambazo ni 5 kila mmoja. Simba imefunga zote kupitia Jean Charles Ahoua aliyefunga penalti 2 na Leonel Ateba aliyefunga penalti 3. Tabora United imekosa 1 na kufunga 4, wakati Namungo ikikosa 2 na kufunga 3. Ken Gold ndio timu iliyopigiwa penalti nyingi ambazo ni 6 na zote zimejaa nyavuni, huku yenyewe ikipata penalti 1 na kufunga. Katika mabao 237 kabla ya mchezo wa leo, 6 yametokana na wachezaji kujifunga, huku Azam na Dodoma Jiji zikiongoza kwa kujifunga mabao 2 kila mmoja. Azam waliojifunga ni Yani Kibangala na Mohamed Mustafa, wakati Dodoma Jiji ni Daniel Mgore na Dickson Muhilu. Wengine waliojifunga ni Fredi Tangalo wa KMC na Kelvin Kijili wa Simba. Mpaka sasa kipigo kikubwa kilichoshuhudiwa kwenye mzunguko wa kwanza ni kile cha mabao 5-2 ilichokitoa Simba dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Wakati msimu uliopita tulishuhudia mzunguko huo Yanga ikishinda mabao 5-0 mara mbili dhidi ya JKT Tanzania na KMC, kisha mabao 5-1 dhidi ya Simba. Azam naye ilishinda mabao 5-0 dhidi ya KMC na Mtibwa Sugar.
Timu yenye mabao mengi msimu huu hadi sasa ni Simba ikifunga mabao 28 katika michezo 13, huku pia ikiruhusu machache zaidi ambayo ni matatu. Iliyoruhusu mabao mengi ni Ken Gold iliyofungwa mabao 28. Msimu uliopita wakati kama huu Azam ndio ilikuwa imefunga mabao mengi yani 38, wakati Yanga ikiruhusu machache zaidi yani mabao 6. Iliyoruhusu mabao mengi ilikuwa ni Mtibwa Sugar iliyokuwa imefungwa mabao 32. Pia mzunguko wa kwanza msimu uliopita yalifungwa mabao 269, wakati msimu huu kabla ya mechi ya leo kati ya Simba na JKT Tanzania yameshafungwa mabao 238 yakiwa mapungufu ya mabao 31. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.